Karibuni tena Ama Films, ndugu wapenzi watazamaji na wanafamilia mnaozidi kuifuatilia chaneli yangu ya Ama Films. Kabla hatujaendelea na uchambuzi wa hiki kitu ambacho kinakwenda kwa jina la Dunia, ni kuombe tu mwanafamilia uweze kusubscribe ili uweze kuonyesha support yako kwangu na kuhakikisha kwamba unaonyesha ushirikiano. Sasa bwana, katika episodi hii ni kwamba Violet tayari alishaamua kurudisha swala zima la kuomba talaka kutokana na kwamba mama yake aliweza kumshawishi kuweza kulirudisha swala la kuomba talaka, na Violet alionekana kukubaliana na mama yake kuhusiana na swala hili, lakini kitu ambacho kimeweza kuingia hapa ni Manyanya bwana ameweza kupindua mpango wa mama yake na Vai, kwa sababu kama tunavyofahamu Manyanya ni mtu ambaye ana triki sana kwenye mapenzi, yani sio rahisi kuweza kumshinda Manyanya kwenye masuala ya mahusiano, kwa sababu huyu jamaa ni kungwi na ninamkubali kwa kweli, kwa sababu kama tulivyoweza kuona wote hapa ni kwamba Violet tayari alisha kuwa na ganzi kwenye moyo wake kuhusiana na mahusiano yake na Manyanya, na ushauri ambao alipewa na mama yake aliweza kuufanyia kazi na kukubali kwamba atakubali kuanzisha ule mpango wao, yani mahala ambapo waliishia kuhusiana na swala zima la talaka. Lakini Mr. Manyanya aliweza kuingilia moja kwa moja kutokana na kwamba alimletea zawadi Violet. Unajua kitu kinachoitwa mapenzi hakiingiliwi, na usichokijua ni kwamba Violet pamoja na kwamba alikuwa anafanya ule utundu wake wote, ni kwamba hajawahi kuacha kumpenda Manyanya. Ni hasira tu ndo zilikuwa zinamsababisha aweze kutoka nje ya ndoa, lakini kiukweli ni kwamba Violet kwa Manyanya hawezi kuchomoa kabisa. Ni kwamba Violet anampenda yani ile deeply kabisa, na ndio maana mama yake ameshindwa kuyazuia haya mahusiano ya Manyanya pamoja na Violet. Lakini naomba nikusanue kitu kimoja ambacho ukifahamu kwenye tamthilia hii ya Dunia na episodi hii na episodi zinazofuata zinakwenda kuwa ni kali zaidi, kwa sababu bwana, usichokijua ni kwamba sasa hivi Manyanya ana furaha kutokana na kwamba amepata dume la mbegu, amepata mtoto wa kiume. Lakini sasa hii hali inampelekea Violet kuweza kutokuwa na uaminifu na Manyanya tena, japokuwa anaonyesha hali ya kumpenda bado Mr. Manyanya. Sasa kitu ambacho nilitaka kusanua ni swala zima la mtoto wake na Manyanya. Bwana, katika episode zijazo, kwa namna ambavyo nimezidi kuichambua hii series na nimeifuatilia episode hii, ni kwamba mtoto wake na Manyanya amekwenda kufanyiwa mauzauza, yani anakwenda kuuawa na mipango michafu ya bibie Kathe, kutokana na kwamba Kathe hajapendezwa na swala zima la bibie Matilda kuweza kujifungua mtoto, hususan mtoto wa kiume, na ndio maana sasa Kathe ameweza kumfuata moja kwa moja mganga wake huyu aweze kuyaondoa maisha ya yule mtoto, kwa sababu anaamini kwamba yule mtoto ndo anayempatia kiburi bibie Matilda. Sasa swala hili linakwenda kuvunja wakati mwingine moyo wa Manyanya, lakini pia linakwenda kujenga moyo wa Violet, kwa sababu kama tunavyofahamu ni kwamba Violet sasa hivi ameumia kutokana na kwamba Manyanya anakwenda amepata mtoto halafu yeye aliweza kuua mtoto wake. Sasa hiki kitu kiliweza kutengeneza ukingo katikati yao hawa watu wawili. Sasa swala la mtoto wake na Manyanya kutoweka ama kuweza kufariki, hili ni swala ambalo kinamna nyingine tunaweza tukasema litakwenda kumpatia furaha Violet, kwa sababu kama tunavyofahamu aliweza kuumia kumpoteza mtoto wake kipindi aliposhauriwa na Manyanya aweze kutoa ule ujauzito. Sasa vipi kama Manyanya atampoteza mtoto wake, unafikiri Violet ataweza kuchukia? Ni kwamba hatafurahia kutokana na kwamba mume wake atakuwa anapata maumivu ya kupoteza mtoto wake, lakini kiimani ni kwamba itajenga mahusiano yao, kwa sababu wote kwa pamoja watakuwa wana start ya fresh na wote watakuwa wamepitia changamoto zinazofanana ya kupoteza watoto wao. Sasa ili swala ambalo anakwenda kulifanya Kathe pia anatakiwa awe makini, kwa sababu Manyanya sio mtoto mdogo sana kwenye michezo kama hii, lakini pia kama tunavyofahamu familia yake Matilda huko vijijini wako vizuri kabisa. Sidhani kama wataruhusu mtoto wao aweze Kuumizwa kwa namna yoyote, ila lebu tuone ni kitu gani ambacho kitatokea, kwa sababu mganga wake na Kathe ameweza kumhakikishia bibie Matrida, no, bibie Kathe kwamba swala la kumuua mtoto wake na Manyanya linawezekana kabisa na liko ndani ya uwezo wake. Sasa hiki ni kitu ambacho kinakwenda kumfanya Mr. Manyanya awe heartbroken. Sasa bwana, niombe tuweze kusapoti kazi hii kwa kusubscribe, lakini pia kushare na kulike video hii. Sasa hii kitu bwana inakujia kwa udhamini mzito wa Asima Films. Tuwashukuru sana kwa sababu wanatuletea kazi nzuri na tuwapongeze.